Tugeukie katika ulingo wa siasa ambapo kinara wa ODM Raila Odinga amewataka Wakenya kuepukana na vitendo vya ghasia tunapoelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Odinga ambaye anawania urais chini ya muungano wa Azimio ameshikilia kuwa Azimio itaunda serikali itakavyokukwamua uchumi wa taifa.
Jumatano, kinara wa ODM Raila Odinga alifungua siku kwa kufanya mkutano na wabunge na viongozi wa eneo la kaskazini mwa Kenya wakiongozwa na waziri wa fedha Ukur Yatani.
And they're going to be elected under OP.
Na ni hapo ndipo Raila Odinga alikashifu hatua ya serikali za awali kulitelekeza eneo hilo.
We talked with Ukur about Upya, and I said, if this is a good idea to bring the people together. That's what Azimio is all about. We know issues of education, issues of infrastructure, issues of livestock, pertinent issues that we need to deal with in this region.
Waziri mkuu huyo wa zamani ameshikilia kuwa uchaguzi mkuu ujao unafaa kuwa wa amani.
Yale sisi tunataka ni muungano wa watu wetu pamoja. Hatutaki kuona kama kuna fujo miongoni mwa wanachama wetu.
Viongozi hao chini ya vuguvugu la Upya wameapa kuiunga mkono azma ya urais ya Raila Odinga, wakisema kuwa eneo la kaskazini liko salama chini ya muungano wa Azimio.
We have our own small differences back at home, but that will not blind us from the support we are going to give you.
Sisi tumekaa chini kama wafugaji, tukasema this time round we cannot be in the cold. This time round we must be at the high table where the decision is being made in this country.
That will support you without conditions, zero conditions, will support you. Because our president and our friend wants you to be elected. Kenyans wants you to be elected. If individuals are engaged, majority of Kenya wants you to be elected. Upya portends the aspirations and the hope of this region.
Baada ya hapo, Odinga alifanya mkutano na wajumbe kutoka kaunti ya Kilifi na Turkana na hata kupokea viongozi wapya waliojiunga na ODM kabla ya kampeni kupamba moto. Vincent Oduor, NTV.
Tumkaribishe.